Sasa hapa tajiri vipi? Unajua bana, tajiri naye bana, tafuteni hela.
Bana, mambo vipi mtazamaji, karibu tuzungumze michezo. Mimi naitwa Mtani Joktani Fancy Reporter. Hii ni Beca Onlinetv, unaipata hivyo katika mitandao ya kijamii. Kubwa kabisa ambayo tunazungumza hapa ni kuhusiana na comment ambayo ameitoa Mo Dewji kwenye peji ya klabu ya Simba akiuliza transformation imefikia wapi. Kumbuka kabisa kwamba Simba siku ya leo wameweka wazi ule mchakato wa wanachama kuanza kupata kadi zao za wanachama. Niko na Peter Passion, mchambuzi wa masuala ya kimichezo. Bana Peter Passion, mambo vipi?
Nilikuwa naangalia comment hapa za taarifa ya mwekezaji wa Simba Sports.
Yes.
Wadau wengi ni kama wamemjia juu president wa heshima. Hii comment imechachua vitu vingi sana, imewatoa watu wengi mapangoni. Watu wanahoji Mohamed Dewji hajui mchakato wa transformation ulipofikia, hapewi taarifa, na kama anapewa taarifa hafikishiwi au anapelekewa kwa mkanganyiko. Ni maswali ambayo watu wengi wanajiuliza kwamba inakuwaje mwenyekiti yuko pale, mwenyekiti wa bodi na makamu mwenyekiti wa bodi wako pale, wanazungumza jambo la wanachama ili kusajili wanachama wapya. Mchakato wa kuleta wanachama wapya ndio huo, ili mdhamini akae kwenye track yake, si ndio? Yeye anatoka ana comment kwenye ukurasa wa Simba Sports. Sasa ule ukurasa wa Simba Sports anajua nani anauendesha? Anajua nani anauendesha, yani mwenyekiti, rais wa heshima anajua nani anauendesha. Sababu ile ni idara ya habari ya Simba. Manake pale mkuu wake ni Ahmed Ali, si ndio? Kuna wakina Chiko, kuna wakina Rabi Ume pale, kuna wakina Mligo ndio wanafanya hiyo kazi. Wakina Blanco ndio wanafanya hiyo kazi. Sasa je, ile swali wajibu wao? Maanake hao ndio waende kujibu pale, kwa sababu kama mwenyekiti wa bodi ni Crescentius Magori, aliwekwa na nani pale? Anashindwa kumuuliza bana, vipi utaratibu umefikia wapi?
Ameamua uulize hadharani.
Na kwa nini aende kucomment kwenye taarifa wakati anazungumza Mangungu? Yaani asizungumze wakati pale, wakati Magoli anazungumza, yeye akazungumza, akaweka ile comment yake. Kaenda kucomment katika taarifa ambayo anazungumza Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa wanachama wa klabu ya Simba mwenye asilimia 51. Kwa nini aende kucomment pale? Manake automatic tu ni kama Mohamed Dewji hapendi mchakato wa mabadiliko wa Simba. Anaupenda lakini anataka kuukwamisha. Kwa sababu gani? Agenda ya Simba Sports sasa hivi ina focus kwenye wanachama, kusajili matawi upya, kutoa kadi za kisasa za visa ambazo mtu anaweza kufanya miamala, kufanya nini kupitia hiyo, afu tena kuja kubadilisha upepo wa story. Unajua bana, waandishi wa habari, unaangalia current story ni nini. Hii taarifa ameleta Mohamed Dewji, hakujua ina madhara gani kwa Simba Sports. Ametoa taarifa ambayo inavuruga utaratibu wote wa watu kufocus na kile. Sasa hivi kila mmoja anamjibu yeye, kila mmoja anauliza kile ambacho anajijibu kile ambacho anauliza mwenyekiti, rais wa heshima wa klabu ya Simba. Kuna kitu kiko sawa. Nafikiri sasa yale mambo ambayo watu wengi yalikuwa wanajidhihirisha huko nyuma, huku wanavutana huku wanavutana, unaona chanzo chako kinatoka wapi? Yaani hawa wenyewe hawapeani taarifa, na kama hawapeani taarifa basi wanapeana taarifa afu wanakinzana. Kwa kwenye kukinzana huku kunaleta migogoro mpaka huku nyuma ambayo tunaiona hii. Kwa hiyo wewe kama rais wa heshima hajui kama utaratibu wa mchakato wa mabadiliko umefikia wapi. Sasa kuna haja gani tena kuwa na viongozi?
Unajua Mo Dewji pengine alichokuwa anataka kukimaanisha ni kwamba mara ya mwisho wanakubaliana pamoja na Simba Sports Club ni kwamba wasimamishe mchakato wa kusajili wanachama mpaka pale ambapo mchakato wa mabadiliko utakamilika. Sasa mchakato wa kusajili wanachama umeanza, yeye anauliza mchakato wa mabadiliko umekamilika? Mbona kama mnasajili wanachama? Hilo nadhani ndio lilikuwa swali lake.
Ni swali lake muhimu, lakini kwa nini uliulizie pale? Yaani si swali, shida sio swali kwamba ni baya, lakini je, kwa nini ukaulize kwenye comment? Ile ni jambo la wao kukaa kama viongozi. Ndio maana nakwambia hivi kuna migogoro, na hapa tunapata taarifa kwamba kuna taarifa nyingine zinavuja za Simba Sports ambazo unasikia zile alikaa wanasema kuna jasusi, unasikia kuna taarifa huko. Ni Picha hadharani au picha ya wazi ndio hii, kwamba kama kuna mtu anaweza katoa taarifa yoni from nowhere tu bila kujali kwamba itaathiri nini, itaharibu kitu gani, anaitoa tu. Manake kule ndani kuna vitu vingi vipo vinafukuta. Yaani ile Simba ukiendelea kupuliza hivi moto hauwaki, unatoka moshi. Yaani kila ukipuliza moto hauwaki, unatoka moshi, na sio moshi mweupe, moshi mweusi. Twende taratibu taratibu tu mpaka msimu unamalizika, tutagundua mambo mengi sana, na wala usiwaulize, wao wenyewe watakuja watatoa nini kinachowasibu, kwa sababu of course amehoji vizuri, lakini umehojia wapi? Yaani shida sio kuhoji, kila mmoja atamani kujua mchakato umefikia wapi, si kweli? Lakini kwa nini ukahoji tena rais wa heshima, mwekezaji wa klabu ya Simba? Unajua na teto mbili, mwekezaji wa klabu ya Simba mwenye asilimia 49, alafu rais wa heshima, unaenda kucomment kwenye peji kama ya Peter Passion, sababu hiyo peji ni ukurasa rasmi wa Simba kutoa taarifa, na mimi na peji yangu rasmi ya kutoa taarifa. Lakini ukinihitaji mimi kikazi, huwezi kwenda kwenye peji yangu pale ukaandika bana na kuhitaji kazini. Mimi na ofisini kwangu njoo Passion FM Radio utanikuta, si ndio? Bana, nimeleta barua kwa Peter Passion, huyu hapa namuhitaji. Sasa unaenda kwenye peji unapo yule ndio kiongozi, simu yote anapiga bana, hey, we, lakini pale ni aibu hii.
Lakini yawezekana Mo ni tabia yake ambayo amezoea, kwa sababu tumemuona pia akikasirika anaandika Twitter, lakini this time ameandika Instagram kwenye peji ya Simba. Yawezekana ni utaratibu wake ya kwamba akiona kitu ambacho kiendi sawa, labda anaona aibu kuambia katika bodi, anaamua kuweka hadharani ili watu wote wajue.
Tukisema kwa taarifa hizo kama ni utaratibu wake, yeye ndo anaivuruga timu, utakubali utakataa? Kama ni utaratibu wake.
Inaonekana hivyo sasa.
Je, ni kweli ni utaratibu wake? Tukisema anaharibu utulivu wa timu, ni tutakuwa tuko tunaongopa.
Na hapo hapo nikuongezea Ahmed alivyokuja, yes,
Jibu kwanza swali langu. Yaani kwa timu ya Simba sina tafuta utulivu sasa hivi, alafu rais wa heshima anakuja kuleta kitu kingine kipya, si ndio? Tukisema yeye ndo anaivuruga timu, si ndio? Utapinga?
Hauwezi kupinga
Maanake migogoro ya Simba inaanzia wapi sasa?
kwa viongozi.
Ambao ndo hao hao. Haya, niulize swali lako.
Sawa, swali langu ni kwamba Ahmed Ally alivyokuja alisema kwamba kwa sasa mashabiki ambao wanaongea huku wanaongea kule wanapaswa kutulia, kuipa utulivu timu, na wote tukashuhudia kunaona mashabiki wako mbalazi kwa kile ambacho amekizungumza, ni kama tena wakawa wamoja. Lakini kwa hii kauli, namna ambavyo Mo Dewji amezungumza, unaona ule umoja ambao mashabiki walikuwa wameanza kutengeneza unaweza ukarejea.
Hii tayari ishawapasua tena. Yaani hapa kuna watu sasa wataanza kwamba sasa hapa tajiri vipi? Unajua bana, tajiri naye bana, tafuteni hela. Ya, tafuteni hela. Tafuteni hela. Tajiri anaweza kuja muda wowote, sekunde yoyote, dakika yoyote, saa yoyote akazungumza chochote, kwa sababu Ahmed Ally alituliza wanachama, amtulize na tajiri.
Amtuze bosi wake,
Na tajiri kwamba bana tajiri. Sasa ndio hivyo, wale ni wanachama, ndio maana nakwambia tutafute hela. Yaani si unaona hiyo comment, hakuna mtu yote atakuja akatoa ufafanuzi kwenye viongozi wa Simba. Yes, ni rais.
hakuna barua
Utaona barua, taarifa kwa umma, utaiona. Ukiona taarifa kwa umma, njoo nikupe milioni. Mshahara wangu wa mwezi huu wa pili, huu si mwezi wa mapindanao, njoo nikupe hela.
Kwamba hakutakuwa na taarifa kwa umma kukemea vikali kile ambacho kimezungumzwa.
Hawezi. Nani anatoa hiyo taarifa kwa umma? Yaani hiyo taarifa inatoka nani? Anatoa hiyo taarifa? Yaani ikitoka hiyo taarifa, ukiona kwamba taarifa kwa umma wanakemea kile ambacho kimeandikwa na rais wa heshima, njoo nikupe mshahara wangu wa mwezi wa pili.
Bodi.